Kwa kuwa mtumishi anapokuwa anaajiliwa, mara ya kwanza kabisa na kwenye salary slip yake inaonyesha muda atakaostaafu, hivyo inakuwa sio swala ambalo ni la ghafla, lakini serikali imekuwa ikichelewesha sana kuwalipa watumishi hawa. Je, serikali haioni sasa ni wakati mwafaka inapokuwa imesababisha ucheleweshaji wa mafao kwa watumishi wa umma inatakiwa iwalipe kwa riba? Swali la pili, katika halmashauri ya Mbozi kuna watumishi 35 wamestaafu toka Septemba 2018. Hadi sasa hawajalipwa fedha zao na wanaidai serikali na wanaishi maisha magumu sana. Je, ni lini sasa serikali itaacha kuwatesa watumishi hawa wanaoishi maisha ya taabu sana kwa sababu ya ucheleweshaji wa fedha zao?
Mheshimiwa Mwenyekiti, katika swala lake la kwanza amezungumza kuhusu ucheleweshwaji wa ulipaji wa mafao. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mujibu wa sheria ambayo tumeipitisha hapa ndani bungeni hivi sasa inautaka mfuko kulipa mafao ndani ya siku 60 mafao ya mstaafu. Mheshimiwa Mwenyekiti, zilikuwepo changamoto nyingi hapo awali, nyingi sio kwamba zinasababishwa na mfuko husika, lakini pia wale wastaafu katika namna moja ama nyingine katika uandaaji wa nyaraka na kufuatilia taarifa zao imekuwa pia ikileta changamoto. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kuunganisha mifuko hii na kwa kutumia sheria mpya, hivi sasa PSSF wameweka utaratibu na moto wao ni kwamba wanalipa mafao tangu jana. Kwa hiyo nimuondoe hofu Mheshimiwa mbunge ya kwamba hivi sasa zoezi la ulipaji wa mafao kwa wastaafu linafanyika kwa kiwango kikubwa sana na kwa idadi ambayo nimesema ambayo tayari wamekwisha kulipwa. La pili, kuhusu watumishi katika jimbo lake la Mbozi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu hii inakwenda ni case by case, nisisemee kwa ujumla, lakini Mheshimiwa Haonga, nichukue tu fursa hii kuambia kwamba ofisi yetu iko wazi. Kama kuna madai ya watumishi ambao mpaka hivi sasa bado hawajalipa mafao yao, basi unaweza kuiwasilisha ili sisi ofisi ya Waziri Mkuu tuweze kufuatilia mkoa husika, tujue changamoto ni nini, na baada hapo tuweze kutatua changamoto yao. Lakini ni dhamira ya serikali kulipa mafao yao kwa wakati kabisa ili kuwafanya watumishi hao waishi katika maisha ya amani.